Karibu tena mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, ili niweze kukuletea neno katika mfululisho wa vipindi ambavyo nimekuwa nikikuletea kuhusu nyakati za mwisho na pia wakati kanisa litanyakuliwa, miaka 7 angani, miaka 7 hapa duniani. Tumenena hayo katika vipindi vilivyopita, na pia nimenena kuhusu miaka ile 1000 na vile kutakavyokuwa. Sasa nataka nimalizie kwenye kipindi hiki ambacho nitakuletea mwisho wa mambo yote, eternity, yani milele. Tutaona milele katika pande zote mbili, mahali watakatifu watakavyokaa na pamoja na mahali wale waofu, wale ambao hawampendi Bwana, mpinga Kristo pamoja na shetani na wale pepo wabaya watakapokuwa. Na nitaanza na katika jehanamu, na tutasoma neno la Bwana katika Wathesalonike wa kwanza aya yake ya 8. Tuone jambo la kwanza ambalo tungelifundisha kuhusu mambo haya. Na wasikilizaji ama watazamaji wangu, kama nilivyokuwa nikiwaambia, tunayanena maneno haya kwa sababu ya faida yako na faida yangu pia, kwa sababu tunataka siku moja tuishi milele vizuri. Na kama vile Wakikuyu wanasema, huwa wanasema ya kwamba msomi, mtu mwenye hekima, hutazama mbele. Na hii sasa inamaanisha hata sisi tulio duniani, kwa sababu tunavyoishi hapa duniani, hiyo ndiyo itatufanya tujue tutaishi namna gani mbinguni. Ndiposa tunafundisha mafundisho haya katika Wathesalonike hiyo wa pili aya yake ya kwanza, yani mlango wa kwanza aya yake ya 8. Wathesalonike wa pili aya yake ya kwanza, samahani, aya ya kwanza aya yake ya 8 inasema hivi: katika mwali wa moto, huku akiwalipisha kizazi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana Yesu. Jambo la kwanza jameni ni ya kwamba Bwana atalipisha kizazi. Wakati tunapowahubiria, tunapowajulisha kuhusu mambo haya, wengine wamekuwa na dhihaka, wengine wamekuwa wakicheza cheza, wanaona kama mambo haya si kweli, bali Biblia inasema wakati huo ukifika, Yesu mwenyewe atalipiza kizazi kwa wale ambao hawatii injili hii. Na ndiposa sisi wachungaji huwa tunafanya bidii kabisa tuwahubirie habari hii ili msikilize. Na Biblia inasema atakayeamini basi na aokoke. Kwa hivyo Yesu atalipiza kizazi. Na ni vizuri ujue hii kabla hujalipizwa kisasi, kabla Yesu hajakuja na ghadhabu yake, si umkubali Yesu. Hilo ni jambo la kwanza la kujifunza, ya kwamba wakati ule wa jehanamu itakuwa ni kulipiza kizazi kwa wale ambao hamuheshimu, hawamtii, hawataki neno la Bwana. Jambo lingine katika Mathayo 7:23, Mathayo 7:23, Biblia inasema hivi, Mathayo 7:23, Biblia inasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Biblia inasema watu wataondolewa mbele za Bwana. Na hapa inaonyesha hata wale wachungaji na watu wale ambao wanabii wa uongo ambao wamekuwa wakizunguka duniani, wamekuwa wakizunguka hapa kwetu Kenya wakihubiri mambo ya uongo. Na unajua Biblia inasema wengine hata huitisha moto kutoka mbinguni, wengine wamekuwa na ishara za ajabu ajabu, na inatukia tu kwa sababu hata shetani ana ishara zake. Ukiona kule Misri wakati wa Israeli walikuwa waondolewe Misri, Biblia inasema hivi, wakati Musa alipoangusha mti wake na ukawa nyoka, wale nayo wachawi walianguza chao zao, walipoziangua zikawa nyoka, bali hii ya Musa ikawa na uwezo zaidi ya zile, ikazimeza meza. Kwa hivyo ishara ziko hata kwa wale watu ambao wanajiitanisha na Kristo.
Sasa Biblia inasema watafika kwake Bwana, na wakishafika wataambiwa, ondokeni kwangu, hata mlipokuwa mkitenda mambo haya. Wengine wanasema si tuliponya kwa jina lako, si tulifukuza mapepo. Wataambiwa hata mlipokuwa mkitenda hayo mimi sikuwajua, kwa hivyo ondokeni kwangu, endeni kwa baba yenyu Shetani. Na huku ni wapi? Ni jehanamu. Jambo lingine, kule jehanamu kutakuwa na punishment, kutakuwa na adhabu. Adhabu wanathiolojia wanasema ni adhabu aina tatu, aina tatu ya adhabu. Na adhabu hizi nitakusomea kwa sababu hata ninaposema wanathiolojia ni vizuri tujue hata Biblia nayo inasema nini kuhusu jambo hili. Kwa hivyo tusome neno la Mungu tuone jambo la kwanza katika Matendo ya Mitume, Mathayo 8 aya yake ya 12. Mathayo hiyo 8 aya yake ya 12 inasema hivi: bali wana wa mfalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Hii inaonyesha ya kwamba kuna watu watakaowekwa kwenye giza kuu, giza ambayo inafanana na hii rongo yangu nyeusi na inasikika, unaweza kuishika kwa sababu itakuwa ni giza kuu, na usione kana kwamba ni jambo rahisi kuwa na giza kuu. Na Biblia inasema kutakuwa kusaga meno. Kwa hivyo si ya kwamba kutakuwa kuzuri vile, lakini na huwa ninafikiria labda kama vile tumekuwa tukinena kuhusu Wakristo. Najua Wakristo tukishanyakuliwa na tuwe angani kwa miaka hiyo miaka hiyo 7, Biblia inaonyesha ya kwamba tutapatiwa mamlaka. Kila mtu atapata mamlaka yake kulingana na kazi aliyoifanya. Ninafikiria hata hapa unaona kuna mateso haya aina tatu. Hawa watawekwa kwenye giza kuu. Labda ni wale labda walikuwa wanaua ama kudanganya ama nini, hatujui. Mambo mengine tutauliza Mungu tukifika mbinguni. Kwa hivyo hawa sasa watawekwa kwenye giza kuu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ama adhabu nyingine ambayo itakuweko katika kitabu cha Ufunuo 21 aya yake ya 8. Tuone jambo lingine, Ufunuo 21 aya yake ya 8. Biblia inasema hivi katika Ufunuo hiyo 21 aya yake ya 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Inasema nini? Ya kwamba nao hawa watu wote ambao tumewataja hapa, hao nao watawekwa kwenye ziwa la moto, ambao ni moto ambao hauzimiki. Hapa duniani tuna mioto, na una moto ukija tunawaita wale wazima moto, wanakuja na maji wanazima. Hii hakuna kuzima, hata hakuna maji yanaweza zima moto huu. Kwa hivyo utakuwa ni moto na utawaka na utawachoma wengi, Mungu akidhihirisha hasira zake kwa walio wanao madharau na neno la Bwana, wale ambao hawapendi kusikiliza neno la Bwana. Kwa hivyo hilo ni ghadhabu lingine. Ghadhabu la tatu katika kitabu cha Marko 9 aya yake 44. Marko, kitabu cha Marko 9, katika Marko 9:44, 44 inasema hivi, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Unajua kunaonekana kuna mateso mengine ambayo yatakuweko ya wale wadudu. Nilimuuliza dada mmoja ni nini anaogopa sana duniani. Aliniambia kile anachoogopa sana si kinyonga, si nyoka, si hayo mengine. Anaogopa dudu manyoya. Dudu manyoya kwa Kikuyu tunaita kigunyokea bara. Sasa anaogopa hiyo kwa sababu sasa ni kitu ambacho hakipendezi tena, kikiguza kinaleta muasho, unapata pimples kwa sababu ya ufimbe kwa sababu ya dudu manyoya. Kwa hivyo hapa inaonyesha Yawezekana kuna wengine watawekwa kwenye mashimo yenye dudu manyoya ama popote. Sasa itakuwa ni shida ya kuwatupa kutoka mdomo ama mapua, itakuwa ni usumbufu mkubwa. Na ujue ile giza tumenena, na pamoja na hii si ya kwamba ni miaka miwili, ni miaka zaidi ulioishi. Kama umeishi miaka 40 ama umeishi miaka 80 ama 100, ni utakaa kule milele. Kwa hivyo si miaka mifupi michache. Kwa hivyo ni vizuri ujue hiyo kuna wadudu watakao kuweko. Sasa kuna jambo lingine tutajifunza na nitasoma katika Sefania 1 aya yake 18. Kitabu cha Sefania 1:18 inasema nini? Fedha yao wala dhahabu yao haitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto na wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha, ukomo wa kutisha. Kutakuwa na kusimama kila kitu. Na sasa hapa Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba yeye watu ambao ni matajiri, yeye hata wahurumia hata hao pia. Unajua kuna mtu mmoja alizikwa kwetu ambako sitataja, na alizikwa na watu ambao walikuwa wa sekti fulani, na alizikwa akiwa amesimama kwenye jeneza kule chini. Na walipomzika wakasema hivi, sasa enda salama. Na wakaweka mashilingi, wakaweka manoti huku ndani, wakaweka pombe na bangi, wakasema ukifika kule jo, ukifika kule wasipokufungulia basi umuhonge. Fedha na dhahabu ni za Mungu, na hakuna kitu ambacho unaweza kumpatia Mungu. Kwa hivyo hapa Biblia imesema pesa zao hazitawasaidia. Si majuzi sasa tumesikia Italy watu wametupa pesa barabarani, hazina maana, korona imewaingilia, hazina maana. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba pesa, uwe tajiri ni vizuri, hata uwe masikini, hiyo haijalishi. Kile kinahitajika, je, unamtii, unamheshimu Bwana ambaye aliangikwa msalabani kwa sababu ya maisha yako? Na kama tutakavyosoma ni ya kwamba wakati ataonyesha ghadhabu yake. Kwa hivyo hilo ni jambo wastahili kujua. Jambo lingine, Mathayo 3 aya yake ya 7. Mathayo, kitabu cha Mathayo 3 aya yake ya 7. Biblia inasema 3 aya yake ya 7 inasema hivi: hata alipoona wengi miongoni mwao, miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi mkimbie hasira itakayokuja? Kuna hasira itakayokuja, jehanamu iko. Ni nani amewaambia? Yohana alipokuwa akibatiza kule nyikani, watu walisikia sauti ya mtu anayehubiri na wakaenda nyikani. Walipofika kule, Yohana mwenyewe sasa ndiye anawauliza, ni nani aliyewaambia habari hii ili muweze kukimbia hasira za Bwana? Inaonyesha kuna hasira ya Bwana itakayokuja, na Bwana moto utakuwa mwingi, ama giza hiyo tumesema, ama dudu wa nyoya. Kimbieni hasira za Bwana. Na hapa ndipo ninawaambia wanaume, kimbieni hasira za Bwana. Unajua mimi ni mwanaume, na wakati mwingine huwa na husuni sana kwa sababu ya wanaume. Wanaume si wengi wako makanisani, wanaume hawampendi Bwana. Na hasira ya Bwana ikija, wanaume wengi ndio watakao kuwa na uchungu jehanamu, kwa sababu wanawake wameingia makanisani, watoto wamekubali Yesu. Lakini nyinyi kimbieni hasira za Bwana. Na Biblia sasa inasema nini? Si kwenda pole pole jameni. Wewe unayenisikia, si pole pole. Tafuta mhubiri aliye karibu na wewe sasa akuombee sasa. Kimbia, toka nyumba sasa, kimbia. Kama uko town, kimbia. Sasa wachana na hao mmekaa nao mkinywa chai, ukamtafute mhubiri akuombee, kwa sababu hawa walitoroka hasira za Bwana. Kimbia hasira za Bwana, inakuja hasira zaja. Jambo lingine tutajifunza katika Ufunuo 14 aya yake 11.
Ufunuo 14 aya yake 11. Biblia inasema nini? Na moshi wa maumivu yao kupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wasujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Biblia inasema nini hapa? Inasema ya kwamba na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Hii inamaanisha mambo haya tunayoyanena, jehanamu haitakuwa miaka 2, haitakuwa miaka 3. Fikiria hii, haitakuwa miaka 10, haitakuwa miaka 20, ni milele na milele. Na mtu mmoja aliniambia hivi, milele moja ni kama nini? Ni kama siafu aambiwe achukue mchanga, aanze kuchukua mchanga wa dunia hii kidogo kwa mdomo wake, anapeleka, kuna kamba imeenda mpaka mbinguni, anapeleka moja ambaye ameshika na mdomo, anaifikisha mbinguni. Kutembea kwake kutoka hapa kufika mbinguni atatumia mamilioni ya miaka. Akirudi arudi na mamilioni ya miaka. Akifika hapa achukue nyingine, apeleke kwa mamilioni ya miaka. Akifika kule arudi kwa mamilioni ya miaka. Na bado hiyo si milele, kwa sababu siku moja atakuja imaliza. Kwa hivyo milele na milele, na kuletea picha ya vile milele na milele ilivyo. Kwa hivyo watakaoingia jehanamu na shida hiyo watakuwa na milele, watakuwa kule milele na milele. Na kuna mahali nilikuwa nimesoma inayolinganishwa na milele. Milele inalinganishwa na lini? Kuna synonyms, ni maneno yanayofanana na umilele. Moja inasema forever. Milele inafananishwa na forever. Eternal inafananishwa na forever. Ages, endless, timeless, everlasting, evermore, lifetime, permanence, without end, always, immeasurable. Haya yote yanafananishwa na kitu ambacho tunaita milele. Kwa hivyo si msaha. Mungu atakapokuwa akionyesha ghadhabu yake ni milele na milele. Sasa miaka yako 20, miaka yako 100, si ukubali kuishi ndani ya Bwana Yesu, kwa sababu umilele, maisha ambayo ni unastahili kuiangalia vizuri ni milele na milele. Okay. Tusome neno la mwisho ambalo tutajifunza kuhusu jehanamu, na tutasoma katika Warumi 9 aya yake 22. Warumi 9 aya yake 22 inasema hivi: Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake na uvumilivu mwingi aliyochukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu? Nisikie. Jambo la kwanza Mungu atakalokuwa akifanya, atakuwa sasa akidhihirisha hasira yake. Ni lazima sasa aonyeshe ukubwa wake. Unajua tukiwa duniani sasa watu wamefanya dhambi hapa na pale. Watu wamekuwa wakifanya dhambi. Watu wameoana wanaume kwa wanaume, wake kwa wanawake, mambo ambayo yamekataliwa na Biblia. Sio hivyo tu, katika Warumi 1 kama sikosei 6 inasema watu wameanza kutumia vitu ambavyo ni vya kawaida vya natural, wanaanza kutumia artificial kwa mambo ya ngono na mengine kama hayo. Biblia inaonyesha ya kwamba uchafu huu wote na shida hii yote tumeona, na Mungu hakuui. Unafanya mambo hayo usiku, Mungu hakuui. Unafanya mambo hayo, unaenda kuoa wanaume, Mungu hakuui. Sasa utafikia wakati wa kuonyesha ubambe, ushujaa na nguvu zake. Wakati ule atakuwa akidhihirisha hasira zake na uwezo wake. Sasa tuangalie kidogo mambo yatakayokuwa, yani mbingu, heaven, kwa sababu tumeona hell inakaa imekuwaje. Sasa tuangalie mbinguni kidogo. Isaia 65 aya yake ya 7. Isaia 65 aya yake ya 7. Isaia 65 aya yake ya 7. Biblia inasema hivi, 17.
17 inasema hivi: maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Tazama, sasa naitengeneza mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hivyo na mambo ya kale yatasaulika. Wakristo jameni, tumpigie Bwana wetu makofi kwa sababu uchungu ambao tumekuwa nao duniani na mambo mengi na kuteswa na kuinukiwa, Biblia inasema ataandaa mbingu mpya na nchi mpya, na yale ya kale yote hayatakumbukwa milele. Sasa tutakuwa kwenye raha tele. Hilo ni jambo la kwanza. Isaia hiyo hiyo 25 aya yake ya 8. Isaia hiyo hiyo 25 aya yake ya 8 inasema hivi: amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Inasema ya kwamba atameza kifo. Kifo hakitakuweko. Sasa kitakuwa, unajua siku hizi hata tunaenda mahospitali, unakunywa madawa ili usife. Wengine tunaangalia wazazi wetu vizuri wasikufe. Kifo tunakiogopa sana. Lakini sasa Biblia inasema nini? Atameza kifo, hakitakuweko tena kifo. Na ujue kifo hiki si upande wa wale walio mbinguni, wale walio katika upande wa Bwana pekee. Kifo kitamezwa hata upande wa walio jehanamu. Hii ni kumaanisha wale hawatachomeka wakwishe. Hapana, wanachomeka na wakae, watachomeka na wakae. Na hawa walio mbinguni pia wataishi na raha na hawatakufa. Kifo kitakuwa kimemezwa. Jambo lingine ambalo tumejifunza ni ya kwamba atafuta machozi yetu. Tumekuwa tukilia. Sasa tumekuwa tukienda makanisani, hata kama kanisa limefungwa, tunapiga magoti yetu, tunalia kwa sababu ya korona, tunalia ili Bwana awakomboe watu, tunafukuza, tunalaani ugonjwa huu. Tumekuwa tukifanya mambo haya. Mambo haya, machozi ambayo tumelia kwa sababu ya wale ambao hawajaokoka, tunawalilia kila usiku, tunawalilia kila ujao, na hata tunalilia pia familia zetu, ili siku moja tukiwa mbinguni nisimtazame mke wangu wako upande wa pili, nisione mtoto wangu wako upande wa pili, na mimi niko kwenye raha, mimi niko mbinguni. Kwa hivyo tunawalilia machozi yote tuliolia mbele za Bwana tutapanguzwa. Napenda hii. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni hili, ni ya kwamba katika Mathayo 7 aya yake 13, Mathayo 7:13 inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ulio mpana na njia iliyo pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Wakristo, tunajifunza sasa yale mambo na raha zote ambazo huwa tunaziona duniani usipitie. Unajua Biblia imesema kuna mlango mpana na mlango mwembamba. Kwa hivyo huu mwembamba twastahili kupitia hiyo. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha wakati mtu ameokoka hakuna raha hizo zote. Watu unaenda sijui Mugithi, sijui unaenda nini, hiyo hakuna. Sasa ni ujikane, ukane mambo mengine, ukatae mambo mengine, ili nawe uweze kuishi vizuri siku zijazo. Wale wameishi vizuri kama yule tajiri na Lazaro. Tajiri alikula vinono, alikaa vizuri na alikuwa anabadilisha manguo alivyopenda, lakini Lazaro alikuwa masikini, ana vinonda. Lakini alipokufa akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu, naye huyu tajiri alienda jehanamu. Na alipofika jehanamu uchungu ulikuwa ni mwingi. Biblia inasema aliuliza Ibrahimu, baba, sio nikubalie nirudi duniani nikawaambie ndugu zangu wasije hapa? Akaambiwa la hasha, kule kuna manabii, kuna Musa na wengineo. Wasipowakubali wale, hata wewe ukitoa kusimu hawatakubali. Kwa hivyo hii inaonyesha ya kwamba ni vizuri sasa wewe kama uwe mtu ambaye upitie njia ambaye ni nyembamba kuanzia sasa, ili upate uzima wa milele, kwa sababu huko hiyo ndio ingiaye mbinguni, njia hiyo ambaye ni nyembamba. Jambo lingine katika Luka 13:29, Luka 13:29, Biblia inasema hivi, bado tunaongea upande huu ambao 13 26 na 9 inasema hivi. Aha. Nao watakujua, aha, nao watakujua watu toka nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Tutaketi kwa karamu ya Bwana pamoja na Mungu, tutafurahia. Na hata wanathiolojia na hata Biblia imesema ya kwamba mana yaliyofichwa siku zile zamani zile za Musa tutazikula wakati huo. Sisi tutakuwa pamoja, itakuwa ni raha, si kama upande ule mwingine, ni raha huku tukiwa pamoja na Kristo. Jambo lingine, Yohana 14 aya yake ya pili. Yohana 14 aya yake ya pili. Yohana 14 aya yake ya pili inasema hivi, 14 aya yake ya pili. Msifadhaike mioyo, tuanze moja tu. Msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Biblia inasema kuna makao. Wengine wamekuwa wakisema Yerusalemu itatosheaje watu? Watu ambao wametoka, watu ambao ni kuanzia wakati wa Noa mpaka sasa dunia ina watu bilioni 7. Watu watakaa wapi? Biblia inasema kama hakuna makao, Bwana angelikuwa ametuambia. Kwa hivyo makao yako na tutaishi. Bwana alisema naenda kuandalia makao, yakishamalizika nitawakujia. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Bwana ana makao. Jambo la mwisho ambalo nitakusomea katika Ufunuo 22 aya yake ya 3. Ufunuo 22 aya yake ya 3. Biblia inasema nini? Inasema hivi, wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona na uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Neno la Bwana linasema kule tutakapofika kule hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na uchungu tena. Kule mbinguni hatuhitaji mwanga, hapana. Kule hatuhitaji, kuna nuru ambaye ni Kristo Yesu, Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo hakuna nuru ambayo tunahitaji. Hakuna laana kule tukishafika kule, hakuna kufa, hakuna kulala kitandani kwa ugonjwa. Kwa hivyo hayo yote tutapatana nayo kule mbinguni. Mungu awabariki sana. Kumbuka kunifuata YouTube Pastor Kuria, subscribe na pia like, na nitafurahia maneno haya. Ujumbe huu ninawaletea ili wewe pamoja nami siku moja tukaishi pamoja na Kristo milele mbinguni. Mungu awabariki na awatende mema.